Yes, hello my good people, welcome back to the channel. This is your boy Peter from Ptash Motors Mombasa. And of course, I'm back doing what I do best. Najua kuna watu wanatizama hii video na hawajui kuna gari inaitwa Toyota Sai. Wanajua tu Toyota Vitz, Toyota Premio, Toyota Allion, Toyota Camry, lakini hawajui kuna gari inaitwa Toyota Sai. A very very good unit. Of course, performance ya hii gari inakuanga vizuri sana ukicompare na kina Toyota Crown because the rivals for this unit na kina Mark X, Toyota Crown, because under the hood gari yenyewe inakuja na 2.4 cc engine capacity. And what I'm going to do today, I'm going to take you round, show you this unit, nionyeshe interior, exterior. Najua kuna mtu ako pale nje na atapendezwa na hii gari, na ikiwa utapendezwa, tuko Mombasa Moi Avenue. And of course I'm going to give you with an offer price. Ile bei nakupatia leo iko chini ya bei ya Toyota Vitz, iko chini ya bei ya Toyota Passo. So that is why I want you to stay until the end of this video. Cameraman, njoo tuonyeshe kwa mbele mwanzo. Tunaanza na the front, then we come backwards there. Moto kama pasi, of course the color is pearl white, scratchless, dentless, original paint. From the look, looking amazing. Of course, the front bumper looking amazing. We have some chrome finishing. KDE number plate, of course, reminding you that this is a 2014 model. Of course, we have the bunch to remind you that this is not the Nissan that you are used to. This is a Toyota. Of course, the car in front of you is always a Toyota. Tukikuja hapa kwa headlight, come closer please. Tukikuja hapa kwa headlight, headlight yenyewe inakaa vizuri, inakaa kama ile ya Toyota Premio. Ukiangalia hapa ndani tuko na xenon light, a very beautiful turning on signals. Hapa tuko na bulb ingine ya daytime. Then we have fog lights down here, and just looking on the ground clearance, perfect. This is how we used to measure the ground clearance. Ukiona kiatu yako ina fit hapa, jua gari yenyewe iko juu, lakini kama kiatu yako haifit hapa, unajua gari yenyewe iko chini. So hii gari inamaanisha nini? Inaweza enda off road, naweza sema inaenda all terrain, si kama zile Vitz, Mercedes Benz. Kama niko na Mercedes Benz pale C180, you can't compare it with this Toyota Sai. So come, let's show them from the side profile. What do we have here? We have this beautiful, how many inch? Let me see. 16 inch alloy rims, of course, original from Japan. I love it, looking amazing. The tires are still new, no replacement needed. Shocks ziko sawa. I can see no rust, so gari yenyewe haijakuliwa na rust. It is a Mombasa used car, lakini haina rust. Yani ilikuwa well maintained. Of course, watu wa magari kubwa wanajua ku maintain. Now let's talk about this. This is the best part of this unit. The car is a hybrid engine. Hata kitambo tuende mbali sana, under the hood, the car is equipped with a 2.4 cc engine capacity that produces 190 horsepower. 190 horsepower. What? The performance of this unit is unbeatable. The performance of this unit is unbeatable. 190 horsepower is very, very good. And when we talk about fuel consumption, because of this hybrid system, it will give you between 18 to 24 kilometer per liter. Why? Hey, hiyo Vitz yako kama vile inaweza kupatia hivyo 18 to 24 kilometer per liter hybrid. Of course, the batteries are checked and approved. So gari iko sawa, kila kitu bahari yake, a buy and drive. Tukikuja hapa kwa side mirror tunaona kuna turning on signals, alafu hii gari inakaa vizuri kwa side because it has this chrome finishing that comes all the way from the front to back here and also down here, looking amazing. Alafu hapo tuko na body kits ambazo zinafanya gari inakaa smart sana. Njoo, of course another chrome finishing on the handles here. Gari inakuja na keyless entry. Ukibofya tu hapa ama ukishika hapa, if you come closer to the car, the car it unlocks itself. Sawa sawa. Njoo onyesha hapa nyuma. Hapa nyuma sasa nakwambia gari ni smart. Of course tumesema hii ni gari ambayo rivals ni akina Toyota Camry, Toyota Prius, Toyota Premio, hizo Mama Cakes. So gari ni sedan, looking amazing. Of course I love this tail boot looking amazing. We have a spoiler right over here, an emblem here to remind you that this is a hybrid engine, chrome finishing, amazing. Tuko na reverse camera, fantastic, yeah? Just to make sure you avoid the small small scratches on the back bumper. Kama unataka kufungua boot, you just do like this. You see? Ukishabofya hii, of course the car is running, so this must, let me switch off the car first. Let me switch the car first. I want to show you something, eh? So I'm going to switch off the car, then remove the hazards. This is what we are going to do. I lock the car, then I'm going to unlock, and then if I want to access the boot, I just press this button, you see, and then raise the boot. Fantastic. Is this not amazing? Come, I think more than 200 cabbages can fit in. And of course, when you're talking about abduction, two people can fit in very, very comfortable. Wow, amazing. You see, two people for abduction, si ndio? And 200 cabbages if you're coming from ushago, si ndio? Mambo ni kama hao. So boot space si kitu ya kucomplain. Kama wewe ni mtu wa biashara, kama wewe ni mechanic, wewe ni wanaitwaje hawa? What do we call these people? Watu ambao wanaendanga masite. So tools zako unazidunga tu hapa and you are good to go. Let's talk about the interior. Kuja. Let me unlock the car very, very fast. Show them the interior. Of course, it's a 5-seater, very, very comfortable seats.
Very very seat material. Three people can fit back here. Come closer, please. Fantastic. We have an armrest here looking amazing. Beige interior, of course. This is for clean people. Two cup holders for the back benches. Just in case you want comfortability, mnakaa watu wawili, si lazima mtu mwingine anakuja kujisongesha hapa. Mnakaa wawili, mko na armrest hapa, mko na cup holders za kinywaji na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Of course, you have very comfortable headrest here, just in case you are traveling for long distance, you just sleep. You just imagine yourself as a millionaire. Amazing. Hii gari nakwambia ni tamu. Let's talk about the doors here. We have the speakers for cool music, another cup holder. We have chrome finishing, carbon fiber, wood finishing, looking amazing. Let's get into the cockpit. Come. Let's get into the cockpit. Come, cameraman. Thank you for the good work. Of course, nilikuwa nimenunua maji ya Akumis, lakini hawajanipa niwafanyie nini? Advertisement. So I'll stop right from there. Looking amazing. The cockpit looks like a private jet. Looking amazing. Look at that dashboard. Dashboard yenyewe nakwambia inavutia. Kidogo kidogo ukiangalia hivi utadhani haina infotainment system. Utadhani haina infotainment system. Wait until you see the magic. Hebu jionyeshe hiyo center console tena. Look at this wood finishing. Show them wood finishing. Amazing. The controls super cool. Sasa wacha uangalie mahali infotainment system itatoka. Nigurumishe gari. Onyesha hapa. Show them the magic. There is the infotainment system. Of course, you are reminded this is a Toyota car. Toyota Sai. Mlisema mjui Toyota Sai. Gari yenyewe ndio hiyo. Gari ni ya kifahari. Onyesha hapa tuna nini? Memory seats. Of course, the seats are powered. Look. Of course they are working. Hii video nimesema nafanya specific wale watu ambao wanataka gari ambayo iko na starehe na iko na nguvu pia. Then the best part of this unit inakuja mpaka na memory seats. Unaweza set mahali unataka kiti iadjust, kuna yako na ya mpoa wako na kila kitu inakuwa ni nini? Bahari yake. Then we have four power window. Wait until you hear the price of this unit. Utaachana na hiyo Toyota Vitz ama Toyota Passo. Cameraman, rudi hapa tuonyeshe. Hapa inakuja na nini? A very beautiful steering wheel. Of course has a wood finishing. We have navigation controls. We have a cruise control. Amazing, eh? Tukiongea mambo ya sport hapa kila kitu nakwambia ni nini? Ni bahari yake. Aha, there's something I want to check here. I wanted to confirm the mileage for you. Let me see. Of course, mileage is genuine. 214. This is genuine mileage. If I wanted to put it at 150, I would have done that. But tulisema gari tunanunua juu ya condition na kuonyesha gari iko ready na iko na eco mode kukusevia mafuta. Sawa sawa. So two people at the front here looking amazing. The seats are not torn. No replacement needed. We have an armrest here and of course an extra storage here that just in case you have some luggages you want to put. Na pia kama hiyo storage haitoshi, tuko na nyingine hapo, ukiangalia kuna mabidhaa hapo, si ndio? So gari yenyewe ndio hiyo. Maybe I can show them the engine bay very very quickly as I wind up. Now it's a moment I'm about to give you the price for this. A crazy crazy offer. Offer ambayo hujaisikia mahali kwingine. Sasa hapo utakuwa unaendesha gari smart sana. Gari yenyewe ndio hiyo. Accident free, engine haijai kufunguliwa. Battery nilisema ni checked and approved. Na sasa ni wakati wa kupatia bei. Toyota Vitz hapo nje unauziwa na 1.350. Toyota Passo unauziwa na 1.2. Sasa hivi leo nakupatia Sai na 1.350. Same price as Toyota Vitz. Ulisikia wapi? KDE 2014 model. And the best part of this unit is a hybrid engine. From Nairobi to Mombasa, you're going to spend only 4,000 on this unit. So I'm waiting for your calls, guys. Come one, come all, and get this unit. See you in the next one.